Karibuni tena katika kipindi chetu. Tulipoishia ndo leo tunaanzia jamani. Kama bado haujasubscribe, hakikisha umesubscribe kwenye hii channel, maana mambo yote mazuri kuhusu mahusiano unayapata kwenye hichi kipindi chako pendwa kabisa cha mapenzi na mahusiano. Jamani, kama haujasubscribe, narudia tena, hakikisha umesubscribe, mwambie rafiki yako, jamani, subscribe, subscribe, subscribe. Hapa kuna mambo matamu matamu tu kuhusu mahusiano. Nini ufanye uboreshe mahusiano yako, mpenzi wako azidi kukupenda zaidi. Jamani, mapenzi ndo raha ya dunia, si ndio? Sasa ujue jinsi ya kuweka viungo kwenye hayo mapenzi hayo ili yawe matamu zaidi. Na leo tuna mada yetu nzuri kabisa, na mada yetu pendwa pendwa pendwa. Tunajua wote tupo kwenye mahusiano. Sasa mada yetu ya leo inasema hivi, Mbinu 5 za kulinda mapenzi yako, kumlinda mpenzi wako, kulinda mahusiano yako na huyo unayempenda. Mbinu hizi 5 leo nimezileta kwa ajili yako. Nini ufanye basi umlinde mpenzi wako? Jamani, kila mtu anampenda mpenzi wake. Mpaka unakuwa na mahusiano na mtu inamaanisha unampenda, unamjali na una malengo naye, unatamani mfike mahali, Mfike mahali muitwe baba na mama, mjenge familia na vitu kama hivyo. Sasa ni mbinu gani utazifanya za kulinda penzi lako? Mbinu 5 hizi hapa kwa ajili yako. Mbinu ya kwanza ya kulinda penzi lako, sikiliza moyo wako. Kwenye mahusiano ama wapenzi, usisikilize watu tofauti tofauti, hautafika kwenye lengo, kwa sababu kila mtu ana chake cha kusema. Kwa hiyo ukiwa msikilizaji wa watu wanasema nini, kila mtu atakupa la kwake, kila mtu ataongea la kwake. Oh, kwa mfano mwingine atakwambia hamuendani na huyo mtu, yani hamuendani kabisa, tafuta mtu ambaye mnaendana. My dear, sikiliza moyo wako unakuambia nini, kwa sababu wengi wamejikuta wanaachana na watu wao na baadaye wanakuja kujutia kwa sababu tu ya maneno ya watu wengine. Waliruhusu watu wengine kuingilia kwenye mahusiano yao. Umeona? Kwa hiyo jisikilize wewe mwenyewe ndani, moyo wako unakwambiaje kuhusu huyo mtu wako. Unakwambia uwe naye, unakwambia usiwe naye, unakwambia nini, na ufuate moyo wako. Usisikilize mtu anachokisema. Cha pili cha kufanya ili ulinde penzi lako au mahusiano yako, msikilize mpenzi wako. Mpe nafasi ya kumsikiliza. Unajua kwenye mahusiano mkiwa mnasikilizana, yani hata mahusiano yenu yanakuwa ni mazuri, kwa sababu kila kitu kinahitaji masikilizano. Mkiwa mna communication nzuri kati yenu, mnasikilizana, huyu anamsikiliza mwenzake na huyu anamsikiliza mwenzake, na kwambia kwanza mahusiano yenu yatakuwa ya furaha, mna amani, yani mtaenjoy sana hayo mahusiano, kwa sababu kila mtu anamsikiliza mwenzake. Kwa mfano labda mwenzio anafanya kitu ambacho sio kizuri, unaweza ukakaa chini ukamuadvise, ukamwambia hichi kitu unachokifanya sio kizuri, badilika na nini, na akakusikiliza na akabadilika. Kwa hiyo yani mnajikuta kila mtu anakuwa shaped, yani anakaa sawa, hata kama alikuwa labda na tabia zake za ajabu na nini, lakini kwa sababu anamsikiliza mwenzake, wanasikilizana, wanashauriana, wanarekebishana, basi mambo yanakuwa ni mazuri.
Ndio maana ile utakuta mtu mwingine alikuwa na tabia za hovyo, lakini baada ya kukutana na mwenzie na akawa mtu wa kumsikiliza na akabadilika, mpaka watu wanashangaa. Yaani yule kaka ama yule dada kipindi cha zamani alikuwa na tabia mbaya, lakini sasa hivi baada ya kuwa kwenye mahusiano na yule kaka ama baada ya kuwa kwenye mahusiano na yule dada, amekuwa mtu mzuri sana, amekuwa na tabia nzuri mpaka watu tunamshangaa. Kwa nini? Kwa sababu ya masikilizano kati yenu. Jambo la tatu la kufanya kulinda mahusiano yako ama mapenzi yako, nidhamu. Unatakiwa kuwa na nidhamu kwa huyo mpenzi wako, na hii nidhamu ni kwa pande zote, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume. Kuwa na nidhamu na mpenzi wako. Usimropokee maneno machafu, usimwaibisha mbele za watu. Unajua kuna watu wengine mtu uko naye kwenye mahusiano lakini hana hata kauli zile. Hata mtu anafika mbele za watu yeye anaropoka tu. Wewe bwana umefanya nini? Sijui nini, wewe mpumbavu nini? Sijui nini nini. Nidhamu hauna. Mtu kwanza vile unamkwaza naona hasa huyu mtu yeye ni kweli ananiaibisha, hata mbele za watu anashindwa kuongea na mimi vizuri, hata kama labda nimekosea, anashindwa hata kutafuta njia nzuri ya kuzungumza na mimi. Unamwaibisha mbele za watu mtu. Lazima uwe na nidhamu. Mwanamke uwe na nidhamu kwa mwanaume, mwanaume uwe na nidhamu kwa mwanamke. Hata kama amekosea na unaona kabisa hapa tuko sehemu ambayo siwezi kumwambia hili jambo, acha, tafuta muda. Zungumza naye huko kando, usimwaibishe, onyesha unamrespect mbele za watu. Sio mbele za watu na wewe ndio unaanza sasa kuongea madhaifu yake, kuongea makosa yake. Yaani ndio unaanza sasa kutaka, kwa sababu unajua sometimes eti mtu uko naye kwenye mahusiano lakini wewe ndo mtu namba moja kumsema kwa ubaya huyo mtu. Kwanza hata watu wanakuona wewe huna akili. Kwa sababu kama unamsema huyo mwenzio ambaye uko naye kwenye mahusiano, unamsema vibaya, wewe huna akili, kwa sababu huwezi kuwa na mtu kwenye mahusiano. Huyo ni mtu wako. Yaani wewe unavyomsema hivyo vibaya unajiaibisha na wewe pia. Kwa hiyo kuwa na nidhamu na mtu wako. Kuwa na nidhamu. Muheshimu tena mbele za watu, muonyeshe jinsi gani unavyomjali. Unajua wanaume wengi ama wanawake wengi ama yani sometimes inatokea tu mtu ana tabia hiyo yani. Onyesha unamjali mtu wako unapokuwa sehemu ya watu. Onyesha kumjali hata kama ana mapungufu, yale mapungufu yafukie. Nidhamu yako ndio itaonekana. Na hapo utakuwa unanilinda penzi lako. Utakuwa unalimwagilia, unaliwekea mbolea, unalipalilia na litazaa matunda. Jambo la nne la kulinda mahusiano yako au mapenzi yako, mshauri na mwenye kujituma. Kuwa mshauri na mwenye kujituma. Ili ulinde mahusiano yako ama mapenzi yako ama mpenzi wako, lazima uwe mshauri na wewe mwenyewe uwe mwenye kujituma. Mshauri mtu wako, fanya hivyo, unaonaje tufanye hivi, unaonaje hivi. Lakini pia wewe uwe na spiriti ya kujituma. Tafuta biashara, fanya. Tafuta kazi, fanya. Angalia unaweza kufanya nini ambacho kitakuingizia pesa. Kiuchumi na wewe uwe vizuri. Kwa sababu the end of the day mwanaume akiangalia, saa huyu mwanamke nampenda, lakini sasa kwenye majukumu ya kifamilia tutasaidianaje? Haoni. Kuwa mwanamke unayependa kujituma ama mwanaume unayependa kujituma, hii ina base kote, kwa sababu hata mwanamke akiangalia sawa na kupenda, lakini kaka hujitumi, hufanyi kazi, wenzio wanachakalika, wewe yani umerelax. Akiangalia sasa watoto wangu wataishije? Wataishije? Baba mwenyewe hana ile motivation ya kufanya kazi, kutafuta pesa na nini.
Unajikuta mwisho wa siku mtu anakupenda sawa, lakini anaamua akuache, atafute mtu mwingine ambaye anaona ana focus ya maisha. Kwa hiyo kuwa mshauri kwa mtu wako, lakini pia jitume kulinda mahusiano yako ama mapenzi yako. Jitume kufanya kazi, biashara, mambo ni mengi ambayo mtu unaweza ukafanya na ukapata kipato. Fanya. Kutana na watu, share ideas na nini. Hapo utakuwa unalilinda penzi lako ama mahusiano yako. Jambo la tano la kufanya kulinda penzi lako, kuwa mtu unaye appreciate vitu. Yani hata kama anakufanyia ama amefanya kitu kidogo, kuwa mtu unaye appreciate. Unajua mtu anaweza akawa hana pesa, akasema akafanya kwa uwezo wake wa kipindi hicho ambacho anao, lakini ukiappreciate kwa kile kidogo, basi unampa nguvu huyu mtu hata kesho, kesho kutwa kufanya kitu kikubwa kwa ajili yako. Hata kama ametoka tu amekununulia chochote kile, hata kama kina thamani ya shilingi 100, appreciate. Mshukuru, mwambie asante jamani. Yaani ulijuaje na uhitaji wa hiki kitu hata kama ulikuwa hauna? Kwa sababu mtu anapokushukuru, yani ana kama vile yani kwanza wewe mwenyewe unafarijika, unafurahi. Mtu ambaye umefanya jambo unafurahi, na hata siku nyingine utawaza kufanya tena. Lakini unamletea mtu kitu, yani kwanza yani hana hata mpango, yani tena mwingine anakuambia sasa hili ndo la nini hili? Sasa hiki cha nini hiki na wewe jamani? Unamvunja mtu moyo. Siku nyingine hawezi kufanya chochote. Ukiappreciate hicho kidogo, utafanyiwa na kikubwa. Na watu wanapenda mtu anaye appreciate. Sio mwanaume, sio mwanamke. Kila mtu anapenda mtu anaye appreciate. Hata mimi napenda mtu anaye appreciate. Mtu nampelekea kitu ananishukuru. Ana enjoy. Yaani ulijuaje? Asante jamani. Yaani nilikuwa natamani kupata kitu kama hiki. Kesho tena nitafanya. Nitafanya. Kwa hiyo jamani, ili kulinda mapenzi yetu, lazima tufanye mambo haya matano. Mwisho kabisa, usisahau kuacha komenti yako jamani. Acha komenti yako, nipo kwa ajili yenu. Nitasoma komenti zote mtakazoziandika. Lakini pia naomba uandike ni nini unatamani nikizungumze, ni nini unatamani nikiongelee kuhusu mapenzi na mahusiano. Nitakiongelea, niko hapa kwa ajili yako. Mimi nawapenda sana sana sana. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine.